Chini ya 500,000 ambayo tumepoteza asubuhi ya leo.
Na vijana 700 kutoka wadi ya Rongena Manareta, kaunti ndogo ya Sotik, eneo la Bomet kule wamepata mafunzo ambayo yanahusiana na namna ya kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya na pia unywaji wa pombe. Akizungumza katika shule ya sekondari ya wasichana ya Lorna Laboso ambapo vijana hao walikuwa wanapewa na wanapokea mafunzo hayo, mwakilishi wadi Roslyn Cheptoo alisema kuwa alichukua hatua hiyo ili kuwasaidia vijana wa eneo hilo. Tayari vijana hao wamebadilishwa tabia zao.
Nikuweze nikupatia tu tafakari ya papo ni kwamba kuna siku moja.
Wanafunzi wote ambao wako secondary, nyosha mkono juu. Hao wameongea kwa niaba yenu. Nyosha mkono juu. Watatu wakuje mbele. All the graduates, Roma graduates.
500.
Tunaangalia future of our youth na jinsi wanafaa kuishi. Tukaona ni vyema tukuwe na mpangilio tuweze kuwaelekeza kwa njia inayofaa.
I would like to challenge the other wards, the other MCAs also, to organize in their own MCA, in their own wards, and also even the areas member of parliament from the Kipsigis community, from both Kericho and Bomet counties, so that we can mentor these young ones.
Na washikadau katika sekta ya elimu katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wanatoa wito kwa